Baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo. Tutatoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu yetu kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2023. Ndugu wanahabari, katika siku ya leo tutaendelea kuongelea katika maeneo yetu makuu ya utekelezaji wa majukumu ambayo ni dawati la uzuiaji rushwa, dawati la uelimishaji na dawati la uchunguzi na mashtaka. Ndugu wanahabari, taarifa yetu ya leo imebebwa na kichwa kinachosema TAKUKURU Rafiki yasaidia kutatua kero za ardhi na maji katika mkoa wa Katavi. Ndugu wanahabari, karibuni kwa mara nyingine katika ofisi ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Katavi. Tumeitana hapa leo kwa ajili ya kueleza utendaji kazi wa ofisi yetu kwa kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa 2023 iliyoanzia Oktoba hadi Disemba. Katika kipindi hicho, programu yetu ya TAKUKURU Rafiki imesaidia utatuzi wa kero za migogoro ya ardhi pamoja na maji katika maeneo mbalimbali ya halmashauri zetu za Mpimbwe, Mlele, Tanganyika na manispaa ya Mpanda. Kwa upande wa mradi wa maji katika kijiji cha Ilalanguru, mradi huu haukukabidhiwa rasmi kwa wananchi wa eneo hilo licha ya mradi huo kuwa umekamilika. Lakini kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki tulivyofanya vikao kwa pamoja, baada ya vikao vyetu vilivyoitishwa kupitia programu hii na kuwashirikisha wahusika, mradi huo umekabidhiwa kwa wananchi na wananufaika na huduma ya maji kwa sasa. Vile vile kulikuwa na kero ya kubambikwa bili za maji wananchi tofauti kwa kiwango ambacho walikuwa wakielewi na ilikuwa sio sawa na matumizi yao katika maeneo mengine. Lakini kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki kero hizo zimedhibitiwa na wananchi wanalipa viwango sahihi kulingana na matumizi yao ya maji. Pamoja na hayo, zimepatikana kero zingine katika idara ya ardhi, hasa ucheleweshaji wa ulipaji wa maduhuli yatokanayo na ardhi, uchache wa vifaa vya kupimia ardhi, uchache wa watumishi, ucheleweshaji wa usuluhishi wa migogoro ya ardhi katika mabaraza na kukosekana kwa majarada ya maombi ya viwanja. Kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, idara za ardhi katika halmashauri zetu zimejipanga kushughulikia kero hizo na kuweza kuziondoa na kupata huduma sahihi kwa wananchi wetu. Katika hatua nyingine, utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka kwenye sekta mbalimbali za afya, ardhi, utawala, maji, elimu, barabara, NIDA, kilimo, mifugo pamoja na nishati, tumeweza kutatua kero mbalimbali zipatazo 20 kutoka kwenye sekta hizo 9. Kero hizo zilipokelewa na TAKUKURU kwa kushirikiana na watendaji wa sekta husika kupitia kwenye vikao vya pamoja vilivyofanyika katika kata zilizopo katika halmashauri zetu ambazo zimetatuliwa. Tutatoa na kiambatanisho ambacho kero zilizotatuliwa. Ndugu wanahabari, katika eneo la uzuiaji rushwa tumefanikiwa kufanya ufuatiliaji wa miradi ipatayo 11 yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 579 630 106 katika sekta ya elimu, afya na ufundi stadi, yani VETA. Miradi yote 11 inaendelea vizuri na TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wake, lengo likiwa ni kupatikana kwa thamani ya pesa na pia ubora wa miradi ili iweze kutumika kwa muda mrefu na pia pesa za serikali ziweze kutumika kama zilivyokusudiwa. Ndugu wanahabari, katika eneo la uzuiaji rushwa tumefanya pia chambuzi za mifumo mbalimbali. Tumefanya chambuzi za mifumo ikiwa na lengo la kubaini mianya ya rushwa ambayo inaweza kupelekea vitendo vya rushwa kutokea na kushauri taasisi husika namna bora ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika kwenye mifumo tuliyoichambua. Kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, TAKUKURU imefanya chambuzi tatu za mifumo kwenye halmashauri za Mpanda, Simbo, Mlele na Tanganyika. Chambuzi hizo zililenga katika maeneo ya ukusanyaji na udhibiti wa mapato katika minada na machinjio. Pia uchambuzi wa mifumo katika utoaji wa huduma katika sekta ya ardhi. Mapungufu mbalimbali yalibainika na hatua zilichukuliwa zimefafanuliwa kwenye kiambatanisho namba 2 ambacho nitawasomea. Katika dawati la elimu kwa umma, kwa upande wa elimu kwa umma, TAKUKURU imetembelea na kuziimarisha kilabu zipatazo 27. Lengo ni kuwafunda vijana na kuwafanya wawe waadilifu tokea wako vijana wakiwa mashuleni na vyuoni, ili wanapokuwa watu watapokuja kuwa wakubwa waweze kusaidia serikali katika udhibiti wa vitendo vya rushwa katika maeneo watakayokuwa. Katika maeneo ambayo tumefanya uimarishaji ni maeneo ya shule za msingi na sekondari, ambapo kumekuwa na mwamko mkubwa wa vijana katika Kupinga rushwa na kukuza maadili ya Kitanzania kwa kuzingatia haki na usawa. Ndugu wanahabari, vile vile elimu dhidi ya rushwa ilitolewa kupitia semina 28 zilitolewa kwa wauguzi wa vituo vya afya katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda, walimu wa shule za msingi na sekondari, wakaguzi na wasaidizi wa jeshi la polisi, wasimamizi wa mitihani katika halmashauri zote tano zilizopo katika mkoa wa Katavi, viongozi na wahudumu wa AMCOS mbalimbali. Mikutano ya hadhara ilifanyika 7 kwa wananchi na wakazi wa mkoa wa Katavi kwa kipindi hicho. Ndugu wanahabari, katika dawati la uchunguzi na mashtaka tulipokea taarifa zipatazo 65 ambazo katika hizo taarifa 35 zilikuwa zinahusu vitendo vya rushwa na taarifa ya 30 zilikuwa hazihusiani na vitendo vya rushwa, na wahusika wameshauriwa maeneo yanayoweza kuwapatia huduma kulingana na malalamiko yao. Malalamiko yaliyohusiana na rushwa yalihusu serikali za mitaa ambayo yalikuwa 23, kilimo yalikuwa mawili, sekta binafsi yalikuwa mawili, misitu ilikuwa moja, idara ya maji ilikuwa moja, ardhi malalamiko moja, makazi ya wakimbizi malalamiko mawili, idara ya madini malalamiko moja, idara ya polisi lalamiko moja na idara ya afya lalamiko moja. Taarifa zisizohusu rushwa ziliweza kupelekwa kwa wahusika na kuweza kushauriwa na kuchukuliwa hatua zilizokuwa zinastahili kulingana na maeneo yaliyokuwa yametolewa malalamiko. Lakini taarifa zilizohusu rushwa, majalada ya uchunguzi yamefunguliwa na yanaendelea katika hatua mbalimbali za upelelezi na mashtaka. Ndugu wanahabari, kuendelea na kufanikiwa kufungua kesi 2 mahakamani ambazo jumla sasa kesi 9 zinaendelea mahakamani. Ndugu wanahabari, mkakati uliopo sasa kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024. TAKUKURU mkoa wa Katavi inatarajia katika robo ya Januari hadi Machi 2024 kuimarisha juhudi za kuzuia rushwa na kuendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kuhamasisha na kutoa elimu ya ushiriki wa wananchi katika vita dhidi ya rushwa, kuendeleza programu yetu ya TAKUKURU Rafiki ambayo imeonekana kusaidia wananchi kutatua kero mbalimbali, lakini pia tutaendelea kufuatilia makusanyo na uwasilishaji wa mapato yanayotokana na mashine za elektroniki ambazo halmashauri zetu zinatumia katika kukusanya mapato mbalimbali, na pia tutachukua hatua stahiki kwa majarada ambayo tutafanikiwa kuyachunguza na kuthibitika makosa ya kijinai kuweza wahusika kufikishwa mahakamani, lakini pia kusimamia vizuri rasilimali za serikali ambazo zinaletwa kwa ajili ya miradi mbalimbali ili thamani ya pesa iweze kuonekana na miradi iweze kuwa na ubora. Aidha, tutafanya washa mbalimbali kwa kushirikiana na wadau na kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zitakazokamilika ili kuweka maazimio ya pamoja ya kuweza kuziba mianya ya rushwa na ufujaji inayoweza kutokea. Ndugu wanahabari, ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwenu kwa ushirikiano wenu ambao umekuwa mkiuonyesha mara kwa mara katika kufikisha ujumbe huu kwa wananchi, na tunaona mwendelezo ni mzuri na mapokeo ni mazuri. Tunapata taarifa nyingi sana zinazohusiana na vitendo vya rushwa. Niendelee kuwaomba tu fikisheni taarifa. Maeneo hayo ni eneo la kilimo na mifugo ambako kumekuwepo na tatizo la wakulima kukosa taarifa za pembejeo na za ruzuku ambayo imeweza kuathiri uzalishaji wa wananchi. Lakini kupitia programu yetu tumeweza kuyaseto haya na wananchi sasa wanapata taarifa rasmi na sahihi juu ya upatikanaji wa pembejeo. Eneo la pili ni afya katika kata ya Kibaoni. Mganga wa zahanati ya Ilalangulu alikuwa anatumia lugha chafu kwa wagonjwa na kamati ya afya kutoshirikishwa katika mapokezi ya dawa. Tumeweza kulishughulikia na hatua zinaendelea vizuri. Lakini kumekuwa pia na wafanyabiashara wanaofuatilia huduma za leseni katika ofisi za mapato wanasumbuliwa na kukosa huduma hiyo, wakati mwingine kuombwa pesa. Hilo nalo limeshughulikiwa. Lakini kumekuwa na tatizo la upungufu wa dawa katika mahospitali yetu na vituo vya afya. Hilo nalo limeshughulikiwa. Lakini kumekuwa na changamoto ya mradi wa maji ambalo nimelielezea, nalo limeshughulikiwa. Kuna changamoto ya wananchi kushindwa kupata vitambulisho na namba za NIDA, nalo limeshughulikiwa. Ni malalamiko ambayo wananchi waliyaleta, wakati mwingine wanatumia pesa na kuombwa pesa, nalo tumelifanyia kazi. Lakini wananchi kushindwa kupata vyeti vya kuzaliwa, nalo limeshughulikiwa. Pia ukosefu wa huduma za afya katika kata ya Mpanda Hoteli, nalo tulifanyia kazi kupitia vikao vyetu. Lugha za matusi kutoka kwa wauguzi, nalo limefanyiwa kazi. Wagonjwa kuambiwa wanunue dawa na baada ya kupata huduma kwa kupitia bima kushindikana, wakati wana kadi za bima na waambiwa wanunue dawa, hilo nalo tunalifanyia kazi kupitia programu yetu. Lakini gari la taka, nafikiri nyinyi wenyewe mko ni mashahidi, kutopita mara kwa mara na kusababisha uchafu kurundikana mtaani, nalo limeshughulikiwa. Lakini tatizo la chakula mashuleni nalo limeshughulikiwa. Kumekuwa na tatizo la watoto wa mtaani ambayo imekuwa kama ni kero, nalo tumejaribu kulikaa kwa pamoja na kujadiliana Kutafuta ufumbuzi wa pamoja ishu ya damu chafu, lakini kubambikwa bili za maji ni milioni.